Badilisha watoto, atapambana na mamlaka za serikali, utetezi wa watoto.
Okay, sawa. Baba Levo, mara nyingi tunakuonaga unamwandikia Shishi nyimbo nyingi na ametoa nyimbo yake juzi kati ambayo pia amemshirikisha Barnaba, nadhani pia umeiona. Yes. Na kuna baadhi ya lines ambazo amezimba mle ndani, amemuimba Uchebe, lakini pia amezungumzia mambo ya Alikiba kidogo. Unazungumziaje kuhusiana na nyimbo ya Shilole ambayo pia imetoka hivi karibuni?
Wimbo kama amemwimba Uchebe, mimi sijasikia jina la Uchebe, lakini aliandika ule wimbo ni Barnaba.
Amesema fundi gereji.
Mimi nimemwandikia Shilole nyimbo karibia 5 nyuma, na this time alipaswa kubadilisha ladha kwa sababu mimi nyimbo hizi za kama za design hiyo za kidole juu mimi siziwezaki. Kwa hiyo ilibidi arudi kwa Barnaba akapate hiyo ngoma. Mimi nachokiona tu ngoma ni kali, video ni kali, na kama amemuimba Uchebe ni sawa kwa sababu aishamsema wanao sawa. Yoyote aliyeimbwa mle ni sawa kwa sababu hata wao wamekuwa wakimtumia Shilole kama ngazi ya wao kutrend mara kwa mara. So kwangu mimi sioni kama ni big deal, naona ni sawa.
Lakini wengine wanasema comment, wanasema Baba Levo nyimbo ya Shilole sio nzuri kivile kama ambavyo tulivyokuwa tunaona Shilole mara nyingi Baba Levo anamwandikia.
Sasa hiyo ni comment za watu, na mimi nachojua kuna watu wanaweza kusema mbaya na wengine wakasema nzuri. Hiyo inatokea, sio wenyewe tunachapa mangoma watu wanazungumza hivyo. Wote wasanii wote wanachapa mangoma watu wanazungumza hivyo. Cha msingi na cha muhimu ni wewe kusimamia ngoma yako ikae katika level. That enough.
Anaendelea na promotion ya nyimbo yake. Tumeona alikuwepo Clouds na kuna clip imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Mwijaku akicheza na Shilole na Mwijaku alikuwa anataka kukumbatia. By the way, Romy alimind kutokana na ile situation ambayo pia Mwijaku ameonyesha. Kama shemeji kwa Romy, wewe rafiki yako mkubwa Shilole, unalizungumziaje ile moment ya Mwijaku kumkumbatia Shilole?
Kwanza mimi niseme Mwijaku kumkumbatia Shilole wanakumbatiana sana tu. Sio mara moja wala mara mbili. Kwa hiyo swala la Romy kumind eti Mwijaku kumkumbatia Shilole, hiyo najua Romy hawezi kumind kwa sababu namjua Romy namjua shemeji yangu, ni mtu mwenye akili timamu. Au sio bana, labda awe ameamua kujifanyisha kumind tu kufanya mke wake aendelee kutrend. Lakini pili, Mwijaku apunguze shobo. Mwambwamu yule. Kwa sababu unajua Mwijaku, nitakwambia kitu kimoja. Tulienda naye Kigoma. Akaamini kabisa kama Baba Levo Kigoma hapendwi. Alichokutana nacho akili imemuingia. Akili imemuingia. Kwa hiyo cha msingi na cha muhimu, yule ni mke wa mtu, apunguze shobo naye. Au sio bana? Sisi mimi Shilole ni dada yangu, kwa nikidili naye nitadili naye kama sister. Lakini kuna muda, kuna sehemu siwezi kufika kwenye mambo yetu ya mimi na Shilole.
Kwa mfano ingekuwa Shilole ndo mkeo amekumbatiwa hivyo na Mwijaku, ungemfanya nini?
Sasa Mwijaku ana maajabu gani? Ndugu yangu Mwijaku ana maajabu gani?
Baba Levo, tunaelekea kwenye uzinduzi wa FOA na promotion imekuwa kubwa sana, tukipita kwenye mabango mengi sana, hasa posta kule na mitaani tofauti tofauti. Watu wanasema Baba Levo, I mean Diamond Platnumz ana invest promotion kubwa sana. FOA je, ikija haina maajabu tutaichukuliaje?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Na narudia hili na ninaomba muwafikishie Watanzania wote. Diamond Platnumz ndio msanii mwenye hela nyingi kuliko msanii yoyote East Africa. Hakuna msanii, hayupo anayemfikia kwa hela. Kwa hiyo hamwezi kuwa mnamzuia Diamond asifanane na hela zake. Hiyo ninataka kumzuia Diamond asifanane na hela zake. Umeona bwana? Ukiwa na hela, ukiwa una kitu utakuwa hauna kitu. Ukiwa na hela lazima mruhusu mtu afanane na hela zake. Promotion hii ya poster wapi wapi, hiyo ni kufanana na hela Diamond. Na Diamond hiyo hii EP ya 4 imetolewa katika nyimbo zaidi ya 200 alizonazo. Amechambua akasema hizi chache ngoja niwapelekee mashabiki wangu wakaone. Au bwana. Na soon sasa hivi nachotaka kukifanya sasa hivi, nataka kuwa nawaelezea kila hatua ya Diamond. Kila hatua. Kama sasa hivi yuko ofisini, sasa hivi yuko nyumbani, sasa hivi yuko Nigeria, alikuwa Nigeria juzi. Amekaa Nigeria, ameshoot video zaidi ya 2 na wasanii wakubwa wa Nigeria, video karibia 4 zimeshutiwa kule. Umeelewa vizuri? Na zote hizi hazimo kwenye EP. Umeelewa vizuri? Sasa mimi nitakuwa nawasaidia Watanzania kuwapa update ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwa kaa karibu na page yangu sasa hivi nataka kuwa hivyo. Kwa sababu ndio nachoona Watanzania watamweka Diamond katika ukubwa alionao. Kwa mfano nikwambie, mwaka 2021 ukiambiwa chagua msanii bora wa kiume utamchagua nani? Wewe sasa Kalima Story, wewe ni nani?
Harmonize.
Sasa umeona sasa.
Ina maana tafsiri yake ni kwamba mnachokifanya nyie mnajaribu kubalansi maisha mzani, yani mnapimanisha ardhi na mbingu. Tutaangalia numbers, yani hizi tuzo wakitaka wazilete afu zife siku hiyo hiyo, ni pale ambapo watakataa kuangalia numbers. Ni pale ambapo watakataa kuangalia namba. Au sio bwana? Nyimbo ya Zuchu Sukari ina viewers YouTube viewers milioni 67. Hakuna msanii yoyote Tanzania aliyetoa ngoma yuko peke yake ikafikisha viewers kwa mwaka jana viewers milioni 67 peke yake, hayupo. Utasema hatuwezi kumpa mtu tuzo kwa sababu ya YouTube, kwa sababu ya nini? Sasa mtakuwa mnaangalia nini? Ukitoka YouTube twende Apple Music, twende Boomplay, twende Audiomack, kote tuangalia, sababu ili umpe mtu tuzo lazima ufuate namba. Sasa mtakuwa mnabisha vitu ambavyo viko kwenye namba. Brother, msanii bora wa kiume kwa mwaka 2021 ni Diamond Platnumz. Mimi mwenyewe simo kwenye namba.
Hapo hapo Baba Levo, kutoka kwako. Wewe ni msanii pia. Kuna wasanii ambao wapo wanafanya vizuri na wanatoa ngoma zinaenda sana. Mfano tukimwangalia kama Jay Melody sasa hivi, nyimbo zake zinaenda. Japokuwa unaweza ukasema hana fan base, unakuta wimbo una views hata 200,000 au 300,000 YouTube, lakini kiuhalisia kabisa kama wewe ni msanii, ukifika mtaani kila chocho, kila sehemu utasikia ngoma yake inaenda. Tukitumia kigezo peke yake cha numbers, hauoni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wako chini lakini ngoma zao zinaenda, watashindwa kufika katika mafanikio ambayo tunahitaji wafike?
Nakusaidia kitu kimoja. Ukiona msanii anatoa ngoma ina trend mtaani, alafu hapa kwenye numbers hayupo, ujue huyo ni msanii chipukizi, atapata tuzo yake ya msanii chipukizi. Umeelewa vizuri? Lakini msanii mkubwa ambaye anatakiwa awakilishe, tumpe tuzo ya Tanzania kwamba huyu ni msanii bora Tanzania namba 1, wazungu wataangalia namba zake, numbers. Sababu hizi tuzo tusizifanye kama zinaishia Gongo la Mboto. Ukisema msanii bora Tanzania, Uganda wataona, wapi wataona, Marekani wataona. Kwa wale wa Marekani wakiona fulani namba 1 Tanzania, watarudi kwenda kumwangalia sasa hizo kazi zake kwenye YouTube, kwenye Boomplay, kwenye Audiomack, kwenye Apple Music, Spotify na vitu kama hivyo. Sasa huwezi kumpa mtu eti kwa sababu wewe umemsikiliza sana nyumbani kwako, haiwezekani. Ili upate tuzo lazima uwe na namba, mashabiki waliona.
Hapo hapo ukizungumzia nchi kama Marekani au nchi za Ulaya wenzetu kidogo wamedevelop kwenye teknolojia. Tunapozungumzia kwa Tanzania hapa, watu wanaotumia kustream nyimbo za wasanii ni miaka ya hivi karibuni tu, miaka 5 hii ndio kidogo watu wameanza kuwa na mwamko, lakini bado utakuta, naamini kabisa katika watumiaji wa internet Tanzania ni wachache sana ambao wana stream nyimbo za wasanii kwa kununua au hata bure kwenye hizo digital platforms. Wao wenzetu tayari msanii akitoa wimbo huwezi kukuta unauza hata kwenye CD, lakini huku bado watu wanauza kwenye CD. Hicho kigezo chako mimi bado hapo nakuwa kidogo nauliza.
Nitakuelewesha. Yaani wewe ukijifanya kama hutaki kuelewa utaelewa tu. Unasema kama Watanzania, anachokizungumza kwamba Watanzania sasa hivi hawaangalii, sio wengi wanaenda YouTube, sio wengi wanaenda Audiomack, sio wengi wanaenda wapi. Hawa Wazuchu wanatoka wapi? Hao Wazuchu, hao wa Diamond, hao wa Rayvanny, hao wa Harmonize wanatoka wapi? Wanaoangalia hizo.
Tumeshashuhudia wengine wakisemekana kwamba wananunua views.
Nitakuelewesha tu, nitakuelewesha na utaelewa. Kama unanunua views, huwezi kununua views Apple Music, huwezi kununua views Boomplay, huwezi kununua. Ndio maana huwezi kuangalia YouTube peke yake. Utaangalia Spotify, utaangalia kote, kwa sababu Spotify wanakulipa fedha kutokana na namna unafuta unavyoangalia. Nisikie nikwambie, usijidanganye ukampa mtu tuzo bila kuangalia namba zake, watu wanamfuatiliaje? Kwa sababu pale YouTube ipo namna ya kuweza kuangalia kujua anafuatiliwa na Tanzania kiasi gani, Marekani kiasi gani, Kenya kiasi gani. Hata Instagram una uwezo kuangalia waliokufollow wako nchi gani zaidi. Lazima turudi kwenye numbers. Na hapo kuna sehemu walijichanganya, na hili bora niliseme mapema, sije kaonekana baadaye napiga watu vita. Hawa viongozi wetu wanaosimamia music wanapaswa waache kuongea ongea, sababu waliongea ongea hapa nyuma wanapiga vita mapiano, muziki kwa nini turudi kwenye muziki wetu wa Tanzania, tusupport muziki wa Tanzania, tunaua muziki wa hao wanaosimamia miziki yetu. Haya sasa imefika sasa muda wa tuzo. Mtu kama Marioo unamwepukaje? Na yeye amehiti kwa mapiano hizo. Utampa tuzo kwa sababu ya mapiano ambazo nyinyi mlikuwa mnazikataa? Au sio bwana? Ndio maana sisi tulikuwa tunawaambia amapiano ni mziki wa Afrika, wanabisha. Sasa hivi kishafika hapa watachanganyikiwa. Mimi nakwambia watachanganyikiwa. Au sio bwana?
Lakini kiuhalisia mimi nakwambia lazima tuzo hizi ziangalie numbers. Watu wame support kwa kiasi gani? Au sio bwana, ngoma imehiti kwa kiasi gani? Namba ndo zinasababisha, kwa sababu kumbuka kuna streaming na views. Views ni watu wanaoona video. Streaming ni watu ambao tunasema wanaosikiliza, wanao listen. Lazima tufuate namba ndugu yangu. Sasa kama ni hivyo ndio maana nitakuelewesha tu.
Wale wale miaka yote.
Lakini Baba Levo, kwa nini wenzetu Nigeria wanashikana sana mikono, lakini pia we mara nyingi upo karibu na Diamond Platnumz na mara nyingi anasafiri anaenda nje ya nchi. Kwa nini asishike watu kama kina Marioo mikono kuwapeleka wawe na wenyewe wakubwa kupitia hizo hizo namba?
Mmetoka kumsema sasa hivi Harmonize alishikwa mkono na nani? Harmonize. Nani alimshika mkono?
Alimshika mkono Diamond, lakini mnampiga vita.
Alikuwa ashaenda Marekani.
Lakini
Subiri, subiri, nani ampiga vita? Nani?
Baba Levo
Ngoja, wakati Harmonize hajaingia WCB alikuwa ameenda Marekani. Rayvanny ameshikwa mkono na nani? Mtu anamshika mtu mkono kibiashara. Au sio bwana, kuhakikisha atafanya naye biashara. Sasa kama mtu hataki kufanya biashara na wewe, unajinganizaje?
Hapo hapo. Tunazungumzia akamshika mkono Harmonize, akamshika mkono Rayvanny.
Yeah. Yeah.
Hao wote tayari wako chini ya lebo yake. Hivyo kama baba mkono alikuwa lazima aende.
Yes.
Tunapozungumzia wasanii ambao wa Nigeria wanavyofanya, mfano kama Davido amefanya show yake, Wizkid alikuwa na show mwaka jana, sawa, alifanya tour.
Eh.
Tumeona wasanii wengi sana upcoming wa Nigeria wameweza kupanda katika matamasha yale.
Yeah.
Wengi sana ambao hawapo kwenye lebo yake kabisa. Mtu kama Tems amsimamii wala hajui chochote, amefanya naye tu collab na unaona anaenda naye kila sehemu. Sio, umeelewa? Lakini kwa level mfano aliyofika Marioo, tuliamini kabisa kwa hawa kaka zake wote mpaka sasa hivi basi mmoja angeenda naye kwenye tour au mmoja angefanya naye kazi kwa level ambayo Marioo amejivuta mpaka amefika hapa. Tunamzungumzia Marioo kwa sababu ni msanii ambaye amepambana na yupo katika top 5 yetu kumweka Tanzania sasa hivi. Tutapinga, lakini ukweli yupo.
Mimi nitakuelewesha vizuri wa ndugu waandishi wa habari. Narudia tena. Huu muziki ni biashara. Unaweza ukasema Marioo kwa nini hajashikwa mkono? Kwa mfano kama hataki kupelekwa kwenda kufanya show ya bure bila kulipwa.
amewahi kumshika, akutaka kumshika mkono akakataa.
Ngoja nikwambie. Amepandishwa show ngapi za Wasafi Marioo?
Za ndani ya ndani, yeah.
Za ndani ya nchi. Unataka mkono unashikwa kuanzia chini. Unasema eti kwamba amewasaidia kina Rayvanny, kina Harmonize kwa sababu ni walikuwa kwenye lebo yake. Kabla hawajawa kwenye lebo walifanyaje? Walishikwa mkono wakaingizwa kwenye nini? Kwenye lebo. Mnataka kushikwaje mkono? Kimataifa, tunapokwenda kimataifa, nataka niwaambie ni kweli. Kimataifa kwa sasa hivi nchi yetu kila msanii anatafuta namna kwenda kujitetea kule. Huwezi kwenda kujitetea na kundi la watu. Tunakaa umechanganyikiwa. Kila namna Diamond anajaribu kupambana kututafutia soko la kimataifa. Anajaribu kupambana apate hasara, afanye nini? Anajaribu kutafuta hilo soko alikusanye. Uko na kundi utatafutaje? Acha atafute, akamate vizuri, afanye show na yeye O2 Arena ajaze, au sio bana? Umeona Diamond ameenda Marekani amefanya show katika kumbi za kawaida. Umeona kwa lengo la kwamba hiyo yote ni kutengeneza fan base. Anatengeneza soko lake. Yuko anatengeneza soko na huku tena na masoko mengine, amekuwa ni ambassador wa hii nchi.
Tueleweke Baba Levo. Tagi sio Diamond. Tunachokizungumzia hapa ni wasanii wakubwa wote.
Hakuna uwezi kuzungumzia international level usimzungumzie Diamond. Huo ni uongo na interview ishie hapa.
Baba Levo, ila hapa la mwisho tuambie kwa haraka haraka.
Diamond ndo msanii ambaye ni international.
Kuna wengine pia
Sawa.
Yupi?
ambao hawajafika level hawajafika level ya Diamond.
Yupi? Yupi ambaye ni international?
Hawajafika level ya Diamond, lakini wana connection za nje.
Sawa, ni yupi sasa? Ni yupi?
Tunapozungumzia mtu kama Rayvanny, anaenda na kutana kina Maluma, anakutana kina nani, msanii mkubwa Rayvanny.
Sawa.
Which means hata yeye anaweza kumshika mkono mtu kama Jay Melody.
Amevute Marioo. Na akivuta Marioo tunaona kama ananizalau sana. Yeah.
Pia Baba Levo la mwisho ila hapa. Tuambie kwa haraka haraka Diamond Platnumz kwenye maandalizi ya hii 4 yatakuwa imegharimu kiasi gani?
Yeah. Nitakwambia mimi nakwambia, nimekwambia nitakuwa nakupa update ya kila kitu anachofanya Diamond kwa sasa hivi. Show ya Mlimani City kwanza ya Zuchu. Hii ya Zuchu hii ya Mahaba Ndindindi Zuchu. Diamond ametumia zaidi ya dola 100,000, ni karibia milioni 240 na kitu kwa ajili ya maandalizi yale. Umeona bana? Tumekuja hapa Superwoman au sio bana, zaidi ya dola 70,000 imetumika pale kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa kiko sawa. Umeona sana? 4 EP mpaka leo tunavyoongea mimi na wewe bado gharama zinaendelea. Kwa hiyo tukitaja sasa hivi tutakuwa tumejichemsha. Bado gharama zinaendelea.
Lakini si ndio leo inafanyika jambo, ndio leo.
Leo ni listening party.
Kesho ni launching party. Kesho kutwa ni bata party kwenye yachi. Mtondogoo ni kibao kata party. Umeelewa vizuri? Anapale Diamond afanya kila kitu. Hakuna atakayebaki.
Na hiyo nyingine baada ya Mtondogoo.
Baada ya Mtondogoo, na maana tafsiri yake sisi tukishatoa EP tunasikiliza, tunaona. Unajua Diamond sasa hivi anasikiliza maoni ya watu. Huyu anasemaje, huyu anasemaje, huyu anasema okay, mnataka hivi. Tunaenda. Si, na ameniambia wazi Baba Levo, mwaka huu nimeutenga kuhakikisha nafanya sanaa. Diamond kuhakikisha nafanya sanaa. Huku anajenga media yake na soon mtaona. Soon mimi nawapeni za ndani kabisa zile. Za ndani. Soon. Sawa, soon mtaona nyumba ya Diamond, mtaona beach ya Diamond, mtaona TV na radio ya Diamond zaidi ya ghorofa 8 mnaenda juu. Soon hizi ni za ndani nakupa, nenda watu wakajiandae masikio. Huyo ndio anaitwa Diamond.
Kwa hiyo hana nyumba mpaka sasa hivi.
Nini? Nyumba ambayo anaenda kukaa sasa yeye mwenyewe. Diamond ana nyumba karibia 130 na kitu, unasema hana nyumba. Ana nyumba. Hata huyo Kirandage ambaye mnamsifia alikuwa amekaa kwenye nyumba yake mpaka anafukuzwa Wasafi. Alikuwa anakaa kwenye nyumba yake. Anazungumza vitu gani jamani? Diamond ana nyumba kila sehemu. Mimi nilikuwa na mlebulebu sehemu moja nipe nyumba, nikaona Madangote anakuja, nikaona itakuwa ni kazi kubwa hii. Siwezi kupata chochote.
Okay.